Nizungumzie kuhusu mfumo wa stakabadhi mazao ghalani. Ni mfumo ambao tumeupokea na tumeona kabisa ni mfumo ambao ni mkombozi, kwa maana mfumo huu umelenga moja kwa moja kumkomboa mkulima, kwa maana soko lile ambalo linasoma aidha ndo soko la dunia au soko ambalo linasoma tunalipata moja kwa moja kama mkulima. Soko ambalo tofauti na mfumo huu leo hii, soko ambalo leo tunalipata hapa kwamtoro linapatikana hapa kwamtoro kama mnavyoona hapa. Leo hii bila mfumo huu tungeweza kulitafuta Singida kwa gharama, lakini kutokana na mfumo huu mkulima anapata hapa hapa bei ile ile ambayo inasoma sokoni, mkulima anapata hapa hapa. Kwa hilo tunashukuru sana mfumo huu kuwepo hapa. Pamoja na kushukuru uwepo wa mfumo huu, ningeshauri kuna baadhi ya changamoto tunaziona, tunashauri kwamba kwa mfano upande wa COPRA kuna vitu tunashauri elimu hasa ishuke kwa mkulima kabisa, kwa sababu mkulima bado elimu ya mfumo huu hawajaipata, kwa sababu ushirika huu ndo kwanza una misimu miwili, ulianza mwaka jana na huu ndo msimu wa pili. Elimu kuhusu mfumo huu bado kwa mkulima bado. Tulikuwa COPRA tunaomba kama hizo fursa zipo, elimu iendelee kutolewa ili watu waelewe mfumo huu. Na kwa upande wa TMX pia nilikuwa na shauri, kwa sababu tunafahamu mkulima ndo namba moja na ndo mzalishaji na ndo aliosababisha mpaka inafika mahali tunauza zao hili la dengu tuliona leo, mkulima ndo aliowajibika kule. Lakini tulikuwa tunaomba ushauri au tunatoa ushauri kwa TMX, inapofika mahali minada imefanyika, malipo yasicheleweshwe, malipo yalipo kwa wakati, na hasa kabla ya hata vitu vingine vyote ya tozo zingine zote, anzeni kulipa mkulima kwanza, ndio tuweze kurudi kuangalia tozo nyingine. Yaani hilo nilikuwa naomba sana kwa upande wa TMX, wanunuzi wanapokuwa wamelipa, tuanze kulipa kwanza mkulima, kwa sababu tunafahamu kwenye huu mnyororo kuna tozo mbalimbali ambayo watu wanapata. Kwa hiyo hayo tuyaweke kwanza pembeni, apate kwanza mkulima. Akishapata mkulima, basi ndio turudi angalau kuangalia tozo nyingine, kwa sababu changamoto hii inatupata. Kwa mfano, mkulima anapolipa, aidha akalipa tayari TMX, anawahi kupata ile releasing order ya kwenda kupakia mzigo ghalani, lakini wakati huo hiyo hela mkulima hajaipata. Sasa mtunza ghala yeye kapata pia hela yake. Sasa pale kuna kitu kinatokea, aidha yani tunashindwa kuelewana, sisi tunazuia, hatujaona hela. Mtunza ghala anasema hela yangu nimeshaiona. Huyu msafirishaji nani ambaye ni mnunuzi anasema releasing order ninaye. Sasa ile pale inatugonganisha. Kwa hiyo nilichokuwa nashauri, mkulima kwanza ndo kipaumbele, alipo kwanza yeye. Akishaona kwamba hela yake amelipwa, vitu vingine ndo vifate. Kuna manufaa mengi kwa upande kwanza ya upande wa ukulima. Manufaa na faida ambayo tunaipata kwanza ni usalama, usalama wa fedha. Hakuna hela mbichi. Mfumo huu yani utastukia tu unaangalia message. Message ukiangalia mzigo umeingia. Huu mzigo unaenda kutoa wewe unapojua, hata kama ulikuwa unadaiwa, hata kama ulikuwa unafanyaje, mtu hawezi kujua. Tofauti na kipindi cha nyuma. Vitu kama vilikuwa vinafanyika, unachukua hela mbichi, ile ilikuwa ni hatari. Lakini mfumo huu kwenye upande wa usalama, yani tumeukubali na imekaa vizuri. Sisi wenyewe kama AMCOS tuna mafungu ya kutoa elimu na tunaendelea kutoa elimu kwa wakulima wetu, elimu ya usafi, ubora wa mazao unapoleta sokoni iweje. Kama unavyoona mwenyewe hivi hapa, lazima elimu hiyo wanaipata ya jinsi gani hii dengu, hasa michanga haitakiwi, miti miti haitakiwi. Tunaendelea kutoa. Zao lako linapoenda kuwa safi sokoni, ndivyo yule mnunuzi anavyozidi kutamani na ndivyo anavyozidi aidha kupandisha hata bei ya kujua. Tukinunua dengu kwamtoro, dengu ni safi, haina usumbufu, pale ana uwezo wa kuweza hata kupandisha bei. Elimu hiyo tunaendelea kupeana kidogo kidogo, na ndio maana tukasema basi kama COPRA mpo, tumeomba pia na nyie muongezee.